Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya.
Hakuna aliye, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu. Sema hakuna aliye, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Asante Yesu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako na ukuu wako Bwana. Asante kwa Roho wako wa sifa. Tunapoenda katika kuusifu Bwana, uwepo wako uwe nasi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Kama uko hai katika nyumba ya Bwana, tushangilie Bwana, piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Kumbatie jirani yako, mwambie unapendeza kuwa katika nyumba ya Bwana. Salimia mwenzako ukitabasamu jamani. Hakika kuwa hai siku ya leo ni neema ya Mungu, ndiposa tuko hai. Ukiwa hai jamani, shangilia Yesu. Piga vigelegele kwa Yesu jamani.
Amen.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba?
Yahweh Yesu.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba?
Yahweh Baba.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Inua tu mikono, shukuru Yesu asubuhi ya leo. Kwa hiyo uzima na pumzi ambayo uko nayo, tunashukuru maana Yesu ni mwema. Ametupa uzima, amekupa amani. Yesu ni mwema. Shangilia tu Yesu, piga makofi kwa Yesu jamani. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba?
Yahweh Baba.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Furaha umenipa, amani umenipa, niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Niseme nini Baba?
Yahweh Baba.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Piga vigelegele kwa Yesu jamani. Kula muziki wa Yesu jamani. Kula tu muziki wa Yesu pole pole jamani. Ukiwa katika nyumba ya Bwana unatabasamu, maana Mungu ni mwema kila wakati. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Bali ninashukuru.
Anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Kimbilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Kimbilia Yesu wa neema.
Yesu wa neema, Yesu wa neema, Yesu wa neema.
Kimbilia Yesu wa huruma.
Yesu wa huruma, Yesu wa huruma, Yesu wa huruma.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Kila mmoja kitambaa tushangilie Yesu maana anaweza. Peperusha kitambaa kwa Yesu. Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Kimbilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Kimbilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Kimbilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Nisikia vigelegele maana Yesu anaweza jamaa. Cheza kwa Yesu. Vigelegele ya wamama kwa Yesu jamani. Piga tu makofi kwa Yesu jamani. Piga makelekele kwa Yesu jamani. Chezea Yesu, usiogope mama, unamchezea aliye hai.
No one like you, Lord. We come before you this morning, Lord, because you are worthy.
Ambia tu Bwana unaweza asubuhi ya leo. Baba, nakuja mbele zako Yesu nikisema unastahili Yesu.
Worship you. We give call upon your name.
Wakati Jehova adui aliinuka, Baba ulisimama na silaha.
Lord, answer our prayer this morning.
Wewe ni silaha katika maisha yangu.
Jehovah, answer our prayer this morning. In the mighty name of Jesus, fulfill the desire of our heart.
Wewe ni yote Jehova. Wewe ni sababu ya maisha yangu Baba.
Fulfill the desire of our heart, Father.
Wewe ni sababu ya uhai wangu Mesia.
In the name of Jesus, Lord, we worship.
Ninasema ni asante asubuhi ya leo, maana unaweza Yesu. Kuna kama wewe Yesu. Tena na tena Bwana, nipate kuona, niguse tena Bwana, nipate kuona. Tena na tena Bwana, nipate kuona, niguse tena Bwana, nipate kuona tena. Tena na tena Bwana, nipate kuona, niguse tena Bwana, nipate kuona tena. Nipate kuona, niguse tena Bwana, nipate kuona. Tena na tena Bwana, nipate kunena, niguse tena Bwana, nipate kuona tena. Tena na tena Bwana, nipate kuona, niguse tena Bwana, nipate kuona tena. Tena na tena Bwana, nipate kuona, niguse tena Bwana, nipate kuona.
Mungu ni yule yule jana hata leo, yeye ni yule yule, yeye habadiliki. Ema yule Baba,
Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki.
ema.
Yeye ni yule yule.
Oh, Mungu ni yule yule jana hata leo, milele habadiliki. Yeye ni yule yule Mungu wetu,
Mungu ni yule yule
Mungu wetu.
Yule. Enda tu mbele za Mungu kamwambie Mungu, ninajua maisha yangu ni wewe ndiye unaweza. Yote uliyoyasema juu ya maisha yangu najua haubadiliki. Neno lako lilosema juu ya maisha yangu najua halibadiliki. Ulisema utanibariki, najua haubadiliki wewe. Ulisema mwaka huu utaniinua, Mungu, najua hubadiliki. Mwambie tu Mungu alifuatilie neno lake juu ya maisha yako, uone ya kwamba umefikia kusudi lake, umefikia mahali ambako Mungu anakusudia kwa maisha yako. Mwambie tu Mungu, mwite Mungu, ambie Mungu asubuhi.
Naomba Mungu ukapokee neno lako Baba, likafarijike katika jina la Yesu. Fariji kanisa lako, fariji kanisa lako Baba, naomba ukafariji kanisa lako Baba, kanisa lako lifarijiwe katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Mfalme, pokea heshima na utukufu, liinuliwe jina lako asubuhi ya leo. Oh Baba, tupe nguvu tena ya kwenda mbele, tupe nguvu tena ya kuendelea. Mapigo yamekuwa mengi kwa maisha yetu, mateso yamekuwa mengi kwa maisha yetu, shetani ametupiga na pande zote, lakini Baba, asubuhi ya leo nimekuja kwako Mungu. Oh Baba, nikiomba Mfalme tusaidie, kanisa lako likapokee nguvu tena, kanisa lako likapokee revival tena katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa amani, wewe ni mwaminifu kwa maisha yetu, unatenda kila jambo kwa utukufu wa jina lako. Ninajua kila jambo linafanyika kwa msingi wako Mfalme. Ninaomba Mungu asubuhi ya leo kanisa lako likapokea uhai tena, kanisa lako likapokea uhai tena, kanisa lako likapokea uhai tena katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako Baba. I surrender, Lord. I surrender my life to you, Jesus. I surrender, Lord. I surrender, Lord.
I surrender my life
To you, Jesus.
I surrender.
I surrender, Lord.
I surrender my life to you, Jesus. I surrender all.
Just surrender your life to Jesus. Kwa sababu bila Mungu hauwezi. Hakuna mahali unaweza enda bila Mungu. Ambia Mungu asubuhi ya leo, I surrender everything unto you, Lord. We surrender our life to you, Jesus.
Twaleta maisha yetu mikononi mwako Mungu. Utawale asubuhi ya leo Mungu wa amani. Tawala maisha yetu, tawala ndoa zetu, tawala jamii zetu, tawala na kazi yetu Mungu, tawala huduma hii Mungu wa amani, maana bila wewe hatutaweza peke yetu. We surrender everything unto you, Lord. This morning, Lord, we declare that without you we cannot go. We cannot move even a step ahead without your presence, Lord. That is why we surrender each and every part of our life unto Jesus. May you take control unto our life, Lord. May you guide our steps, Lord. Let us walk according to your direction. Let us walk according to your instructions, Lord. In the mighty name of Jesus Christ. Here there is a person who has come, a life that has been tortured by the devil. I bring this person unto you this morning, Lord. May you minister to this person. Umhudumie Mungu wa amani, hudumia ndoa yake, hudumia maisha yake, hudumia biashara yake, hudumia huduma wake Mungu. Tazama na inaona kuna mtu ambaye magonjwa yamemtesa. Baba, asubuhi ya leo naomba umhudumie. Kuna mtu Mungu, tazama, anapoteza tumaini kwa maisha yake. Asubuhi ya leo naomba umhudumie, maana Mungu wewe ni daktari, hakuna mwingine kama wewe. Kama tutakimbilia waganga tutaaibishwa, kama tutakimbilia wanadamu watatuaibisha, lakini neno lako linasema wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu ambaye unatunza maagano yako. Asubuhi ya
Unajua kuna mtu ambaye unaenda kubadilisha historia yake. Kuna mtu ambaye unaenda kubadilisha hali yake ambayo imemtesa kwa utukufu wa jina lako. Pokea heshima na utukufu asubuhi ya leo, maana ni zako. Asante Yesu, asante Mungu uishiye juu mbinguni. Tunakupenda maana wewe ni mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba tuketi chini. Hallelujah. First of all, we want to start by knowing what a family is. A family is a unit that comprises of the father, the mother and the children. Bwana asifiwe. Familia ni kiungo kinachohusisha baba, mama na watoto. Bwana asifiwe. A family is a gift from God. Hallelujah. Familia ni thawabu kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ukiwa na familia iliyo na afya, basi Mungu amekupa zawadi iliyo sawa. Bwana asifiwe. No wonder shetani hupigana sana na familia, kuona ya kwamba familia haziishi kwa amani, because it's a gift from God. Mwanzilishi wa familia ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Mungu mwenyewe ndiye alianzisha familia. So it is a gift from God. We mzee, wakati Mungu anakupa mke, amekupa zawadi. Wakati Mungu amekupa mme, amekupa zawadi. Bwana asifiwe. Na tukiendelea mbele, matokeo ya ndoa ni watoto. Bwana asifiwe. Baada ya nyinyi kuingia kwa ndoa, baada ya muda, matarajio ni kwamba watoto wapatikane, because it's a gift from God. Bwana asifiwe. So wakati watoto wanapatikana pamoja na mama na mzee, tunakuwa familia moja. Bwana Yesu asifiwe. Na makusudio ya Mungu, kwa sababu hii ni zawadi amekupa wewe, makusudio ya Mungu ni kwamba zawadi hii itunzwe. Bwana asifiwe. God has given you something. Hajakupa zawadi ili uichezee, amekupa zawadi ili uitunze. Nimesema a family, it is a unit. Na kwa wale wanaojua, unit means one. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya hesabu, a unit means one. So kwa sababu Mungu alikupa jamii kama zawadi, tamaa ya Mungu ni kuona ya kwamba jamii hii inabaki kuishi kama moja. Jamii hii inabaki kuishi kufurahia, munabaki kutunza ile zawadi ambaye Mungu amewapa, munabaki kufurahia. Na kila mmojawapo ya mtu anayepatikana kwenye familia anatakiwa afurahie. Bwana asifiwe. Anatakiwa aishi yuko ndani na apendwe. Bwana Yesu asifiwe. No wonder the devil kila siku shughuli anayofanya ni kupiga familia ili watoto na wazazi wasielewane, ili mama na baba wasielewane, ili baba na watoto wasielewane. Bwana asifiwe. Hiyo ni mpango wa shetani ambao hauko katika plani ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Every player katika familia ana majukumu yake. Kila mtu anayepatikana kwenye familia ana jukumu lake, ambapo utakapotekeleza hilo jukumu, familia itakuwa na Asifiwe. Maana kusudi la Mungu ni kwamba familia iwe na sura yake, ifanane Mungu, ifanane mpango wa Mungu, ifanane yale ambayo Mungu mwenyewe alikusudia. Bwana Yesu asifiwe. It must resemble the plan of God. Ukiwa kwenye familia yafaa sana umshukuru Mungu kwa sababu ni zawadi. Bwana asifiwe. Tumesema ya kwamba familia ina mama, ina baba na ina watoto, na kila mmojawapo ya wale wanaopatikana mahali pale lazima wasimame kutetea majukumu waliopewa na Mungu. Maana kama wewe baba, kuna majukumu ambayo Mungu alikupa uyatekeleze katika familia yako. Wewe kama mama, kuna majukumu ambayo Mungu alikupa wewe ili utekeleze katika familia yako. Hata na wewe mtoto, kuna majukumu ambayo Mungu amekupa wewe ili utekeleze katika hiyo familia. Bwana asifiwe. Na nimesema ya kwamba wakati hao watu wote watatekeleza na kutimiza yale majukumu ambayo Mungu alikusudia ama amewajukumisha, familia inakuwa na sura ya Mungu, inaonyesha sura kamili ya Mungu, makusudio ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ukipata mama amekosa kutekeleza jukumu lake, baba amekosa kutekeleza jukumu lake, watoto wamekosa kutekeleza jukumu lake, a family no longer exists as a unit. Bwana asifiwe. Familia inakosa kuwako tena kama umoja, kama kitu kimoja. Maana nimesema unit means one, na Mungu anakusudia all the time kwamba familia ibaki kama moja, na itabaki tu kama moja iwapo hawa watu wote watatimiza na kutekeleza majukumu yale ambaye Mungu amewakabidhi. Bwana asifiwe. Haleluya. No wonder leo mambo yamebadilika. Mambo leo yamebadilika. Families no longer exist as units. Bwana asifiwe. Families no longer exist as units kwa sababu at some point kuna mtu alikosa kutekeleza majukumu ambayo Mungu mwenyewe alimpatia, alimkabidhi. Bwana asifiwe. Wakati familia limekosa kuwako kama unit, then the face of God is no longer revealed in that particular family. Na unapata ya kwamba ikiwako hivyo, shetani upata mwanya ya kuingia na kuanza kutesa wanafamilia kwa sababu sura ya Mungu imekosekana. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliondoka katika majukumu yake, shetani anaingia, maana dirisha inakuwa imefunguliwa, njia inakuwa imefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie the role of parents in a family. Ephesians chapter 6 verse 4. Ephesians chapter 6 verse 4.
Waefeso 6:4. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali Leheni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Nanyi kina baba msiwachokoze watoto wenu. So nimesema in the first place, during the formation ya familia, Mungu anampa mme mke, na anachotakiwa mme ni kumtunza yule mama na kumlea na kumpenda. Bwana asifiwe. Anachotakiwa mama ni kumheshimu yule mzee. Hayo ndiyo majukumu ambayo hao watu wamekabidhiwa, na lazima ili familia ibaki kama umoja, lazima majukumu hayo yatekelezwe kikamilifu. Ndiyo maana leo shetani anapigana kuhakikisha ya kwamba majukumu hayo hayatekelezwi. Mawazo ya mzee yamepelekwa kwingine, mawazo ya mama yamepelekwa kwingine. Bwana asifiwe. Mzee amekosa kuridhika na ndoa yake, shetani amemuondoa mawazo, ameattach mawazo yake na mambo mengine kule nje. Mama amekosa kuridhika, shetani amemuondoa mawazo yake katika ndoa yake, ameattach ndoa yake na mambo mengine kule nje. Bwana asifiwe. Kusudi ni kugawa hii familia. Haleluya. Kusudi kubwa ya shetani ni kuvunja hii familia, ni kuhakikisha ya kwamba love no longer exists, ni kuhakikisha ya kwamba amani haipatikani tena, ni kuhakikisha ya kwamba msamaha haipatikani. Hivyo ndivyo vipengee vinavyojenga familia inayofanikiwa. Bwana asifiwe. Lazima upendo upatikane, lazima maelewano yapatikane, lazima msamaha upatikane katika ndoa, ili familia ibaki kusimama jinsi Mungu alivyokusudia. Bwana asifiwe. Because at times kutatokea na kosa, lakini Biblia inatushauri ya kwamba tusameheane. Bwana asifiwe. There is a time mzee atakosa, akiomba msamaha, mama anashauriwa msamehe. Kuna wakati mama atakosa, akiomba msamaha, mzee anashauriwa msamehe. Kuna wakati watoto watakosa, wakiomba msamaha, wanashauriwa wasamehewe. Bwana asifiwe. Ili kusudi la Mungu katika hiyo familia ibaki, familia hiyo ibaki kusimama jinsi Mungu alivyokusudia. Bwana asifiwe. Lakini mambo haya yakikosekana, leo mzee ataenda, mama ataenda, watoto wataenda, familia itavunjika. Bwana asifiwe. It will no longer exist as a unit. Na tumesema a family is a gift from God. Na iwapo tutakosa kuitunza, basi zawadi itaondoka. Bwana asifiwe. Zawadi itaondoka. Biblia inasema katika Waefeso ya kwamba enyi kina baba, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenyu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazazi twatakiwa tuwaelekeze watoto wetu katika maonyo ya Bwana, katika njia za Mungu, ili hata watakapokuwa wasiondoke katika hizo njia. Inamaanisha ya kwamba Mungu alijua kuna wakati hata wazazi wanaweza onekana kuchokoza watoto wao, ndiposa onyo likatolewa kwamba wazazi muwaelekeze, muwaonye na muwatunze hawa watoto katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. So jukumu la kwanza ya mzazi, it is to nurture and guide, kulea na kuelekeza. Mtoto asipolelewa kwa njia nzuri, hata Ataharibika kule mbele, atapotoka kule mbele. Bwana asifiwe. Mtoto atakosa kuenda kwa njia nzuri, kesho atakuwa mtu wa kutusi watu, kesho atakuwa mtu wa kuiba vitu vya watu, kesho atakuwa mtu asiyekuwa na maadili, kwa sababu hakuelekezwa vizuri, hakuonywa vizuri, hakupelekwa kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba enyi wazazi, enyi kina baba, muwaelekeze watoto wenu kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kama mzazi una jukumu ya kulea familia yako, ya kuhakikisha watoto wako wamelelewa katika njia za Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana leo mtoto akiharibika lazima wana question mzazi wake. Bwana asifiwe. Wana question mzazi wake. Leo watoto wamekosa maadili, wanafanya vituko. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mtoto akikosa maadili, question kubwa inakuja kwa mzazi wake. Wanaulizana ni mtoto wa nani? Bwana asifiwe. Nina imani kwamba sote twatamani tuhusishwe na watoto wenye maadili mema. Bwana asifiwe. Sote twatamani leo akisema yule mtoto mwenye heshima ni wa fulani. Bwana asifiwe. Heshima ni ya mzee Kibet. Mzee Kibet mahali haka anapiga kifua anasema kweli Mungu ulinisaidia nikalea. Bwana asifiwe. Yule mtoto mwenye maadili mema ni wa dada Anet. Anet anasikia mzuri. Lakini leo akisema patikana mtoto ameiba, anasema unajua baba yake anajua ni pastor. Bwana asifiwe. Inakuwa aibu kwa baba yake. Bwana asifiwe. Biblia inatushauri tulee watoto wetu na kuwaelekeza katika njia za Mungu. Hiyo ndio jukumu la mzazi kwa maisha ya mtoto wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kulea na kuelekeza. If we don't do that, then tutakuwa tunanurture generation ambayo itakuja kuwa tatizo kwa ulimwengu nzima. Bwana asifiwe. Na kama kuna kitu ambacho kanisa tunatakiwa tuombe sana ni kwa sababu ya watoto wetu, kwa sababu watoto wameharibika. Bwana asifiwe. Watoto wameharibika. Ukiona leo watoto ambao wanafanya fujo, si watoto wakubwa, si watu wazima, watoto wadogo. Bwana asifiwe. Jana tulikuwa town, vituko vikatokea, watoto wadogo wadogo ndio wanaleta fujo. Bwana asifiwe. So kama kanisa we have a role. We have a big role, kwa sababu familia ndio zinatengeneza kanisa. Familia ndio zinaunda kanisa. Iwapo familia hazina maadili, basi ni nani atakayesimamisha kanisa? Bwana asifiwe. So as people who know God, kama watu ambao tunamjua Mungu, lazima tusimame na kutetea mpango wa Mungu katika familia zetu, maelekezo ya Mungu katika familia zetu. That is the desire of God in our life. Jukumu la pili ya mzazi, to provide for the needs. Kuna umri ambayo lazima you have to provide for your family. Bwana asifiwe. You have to provide for your family. Familia yako ama watoto wako wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kwenda shule, wanahitaji mavazi mazuri. So the Bible tells us to provide for them. Bwana asifiwe. The Bible tells us to provide for them.
Yaani Biblia inatuambia inatupasa tuwashughulikie familia zetu.
Yes.
Amen.
1 Timothy 5:8.
Timotheo kwanza 5:8.
Yes.
Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Amen. Bwana asifiwe. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena yeye ni mbaya kuliko yule mtu asiyeamini. Bwana asifiwe. Umeokoka, wewe ni baba umeokoka, wewe ni mama umeokoka. Biblia inakuamuru kwamba ni lazima utunze watu wa kwako. Lazima hakikisha watoto wamepata chakula, hakikisha mama, hakikisha watoto wamepata mavazi, hakikisha watoto wanaenda shule. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ukikosa kutimiza hayo, wewe ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Hakuna sababu inasema Bwana asifiwe, maana wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. So to provide for our family, it is a mandate. Bwana asifiwe. It is a mandate that you must provide for your family.
Lazima ushughulikie familia yako.
No wonder tumesema ya kwamba Mungu aliweka familia, na mtu mmoja akikosa kutimiza kusudi lake ama jukumu lake ambalo alipewa na Mungu, familia inakosa sura ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Tulisema familia inakosa sura ya Mungu, maana tumeambiwa ni mbaya yeye kuliko asiyeamini. Watoto wako kila Jumapili umebeba Biblia unaenda kanisa, watoto wako wanaombaomba. Bwana asifiwe. Biblia inasema wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Bwana asifiwe.
Amen.
It is a mandate that all of us must provide for our families. At whatever cost, you must. Bwana asifiwe.
Amen.
It is a mandate. Ni jukumu lako kama mzazi, wewe kama baba, wewe kama mama, lazima ujukumike. Asubuhi toka nyumbani, enda tafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kukaa, wacha kuzubaa mahali pale, toka asubuhi, enda tafuta. Ukirudi jioni, kuja na kitu umeletea familia yako, maana ni jukumu ambalo umepewa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni jukumu. You have to work for it. You have to make sure that you do it. Bwana asifiwe.
Amen.
Ondoka asubuhi, tafutia familia, maana ni jukumu ambalo umepewa na Mungu mwenyewe. Hujapewa na mwanadamu, ni Mungu mwenyewe amekupa. Maana inasema, wacha nirudie, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wa kwake. Kutunza ni kuhakikisha ya kwamba hao watu wana chakula. Kutunza ni kuhakikisha ya kwamba hao watu wana mavazi. Kutunza ni kuhakikisha ya kwamba watoto wanaenda shule, maana ni haki. Bwana asifiwe. Biblia inasema usipofanya haya, wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Na usipofanya haya, basi familia inakosa sura ya Mungu. Watu watachekelea Mungu. Watu watachekelea, watadharau Mungu. Bwana asifiwe. Watamdharau Mungu. So tumekuwa sababu ya watu kumdharau Mungu, maana sisi tumekosa kuwa watu wa bidii wa kutafutia familia zetu. Watoto wetu kwa kijiji wamejulikana ni wa kuombaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na baba yake ni mchungaji, baba yake ni mtu anaenda kanisa kila Jumapili, ameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawamuoni Mungu tena katika familia hiyo. Watu hawaoni sura ya Mungu tena katika hiyo familia. We must provide for our families, ili watu wamtukuze Mungu, ili watu watukuze Mungu wako. Caleb, lazima Uhakikishe Peter amekula. Bwana asifiwe. Ameshiba. Asumbui majirani. Bwana asifiwe. You must make sure that they eat well. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise Biblia inasema utakuwa mbaya kuliko yule ambaye hamwamini Mungu. Pia twajukumiwa kupenda familia zetu na kuwavumilia. Twajukumiwa kupenda familia zetu na kuwavumilia. To love and to be patient with our families. Kwa nini tuwavumilie? Kuna wakati mwingine utaona kosa, uwarejeshe kwa upendo. Bwana asifiwe. Uwarejeshe kwa upendo, kwa pendo la Mungu, because it is a gift ambayo tumepewa na Mungu. So if there is anything, number one thing that must always concern you, kitu cha kwanza ambacho lazima likukosesha amani ni kuona ya kwamba watu wako, jamii yako haijapata mahitaji yake. Bwana asifiwe. Wewe kama baba, wewe kama mama, kama kuna kitu ambacho inafaa ikukosesha amani wewe, ni kuona ya kwamba watoto wako hawana chakula. Bwana asifiwe. Ni kuona ya kwamba watoto wako hawaendi shule. Ni kuona ya kwamba watoto wako hawana mavazi. That must trouble you. Lazima ikusumbue sana. Bwana asifiwe. Maana ni jukumu ambalo Mungu mwenyewe alikupa. Alikukabidhi familia uilee. Alisema Kibet, nimeona umetosha, akakupa familia. Bwana asifiwe. Akakupa mama, akakupa watoto. Basi amekwambia you must make sure kwamba hao watu wako sawa, wanaishi vizuri, wanakula, wanashiba, hawakui kero na vikwazo kwa majirani. Bwana asifiwe. That is a mandate that you've been given by God. Na lazima ufanye. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Let's look at the role of children. Majukumu ya watoto. Ephesians chapter 6 verse 2 and 3.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Amen. Bwana asifiwe. Tumeona majukumu ya wazazi kwa watoto wao. Pia watoto mwatakiwa kuwaheshimu wazazi wenu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba matokeo ya heshima kwa wazazi ni kuishi miaka mingi yenye ahadi. Bwana asifiwe. Ukiwa mtoto unatakiwa uheshimu wazazi ili familia ibaki kuwa na sura ya Mungu. Ili familia ibaki kuwa na sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wewe unajua sehemu yako, wewe ni mtoto, wewe ni mzazi, unajua sehemu yako. Na ni lazima utekeleze because it's a command. It is a mandate that God has given you. Hukupatikana katika hiyo familia kiajali. Ulipatikana kwa mpango wa Mungu. Na kwa sababu Mungu alipangia ya kwamba wewe huyo ndio mke wako, huyo ndio mume wako, na hao ndio watoto wako, lazima mshikamane na mtunzane. Bwana asifiwe. Watoto wanashauriwa wamheshimu wazazi wao, maana hiyo ndiyo ahadi.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana asifiwe. Haki ya mtoto ni kuheshimu wazazi wake wote. Number 2, to care for them. Caring for them. And I want us to insist on this. To care for our parents. Kuna wakati ambao sisi kama watoto tulitunzwa na wazazi wetu. Umri ukakua. Kafika mahali ukaanza kupata mapato. Biblia inasema take care of your parents. Bwana asifiwe. The Bible says take care of your parents. Maana inafika mahali watoto, wazazi hawana uwezo tena. Bali sisi kama watoto tunatakiwa tuwatunze wazazi wetu, haswa wakati wamezeeka, umri umezidi, nguvu zimewaishia. Tunahitajika tuwalee, tuwasaidie. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena tunarejea katika ile fungu ya Timotheo wa kwanza 5:8 inasema, usipotunza wa kwenu wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Bwana asifiwe. So pia kama mtoto, kuna umri ambao hautakiwi tena kusumbua wazazi wako. Kuna umri tena ambao unatakiwa umsaidie mzazi. Si tena unakuwa mtu ya kupiga piga simu kwa mama, saidia mimi shilingi 100. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na umri wa 18, miaka 18 na kwenda, umemaliza shule, wewe kazi yako ni kukaa tu kwa simu na kupigia wazazi simu, nisaidie 100. Bwana asifiwe. Biblia inasema take care of your parents. Hallelujah.
Amen.
You must ensure that your parents live a better life. Take care of your parents.
Amen.
Maana kuna wakati walikulea, kuna wakati walikuvumilia, kuna wakati ulikuwa mgonjwa walikupeleka hospitalini, walikuvumilia na udhaifu wako. Leo hii Mungu amekusaidia, umeinuka. Leo hii Mungu amekupa nguvu, amekupa maarifa, unaweza enda kazi. Bwana asifiwe, ukapate pesa. Biblia inasema take care of your parents. Bwana asifiwe. Baadhi yetu watoto tumekuwa kero kwa wazazi wetu, maana badala ya sisi kuwasaidia wazazi wetu, tena kile kidogo ambacho wazazi wetu wako nacho tunang'ang'ania hicho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwananie pesa na mzazi wako, unatamani kuona mzazi wako amekupa kitu. Ukiona baba yako ana shilingi 10 unataka unyakue. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mama yako ana kitu unataka uchukue. Leo Biblia imetuambia we must take care of our parents. Maana usipoweza kulea na kuwatunza wazazi wetu, tumefananishwa, tumesema sisi ni wabaya kushinda wasioamini. Na tusipofanya hivyo, basi familia inakosa sura ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema ya kwamba watu wanapaswa waangalie familia yako Kibet, bila hata wewe kwenda kuambia twende kwa Mungu, watu wenyewe wanakufuata.
Yes.
Wanasema hata sisi tunataka Yesu wa Kibet. Bwana asifiwe. Maana wakiangalia vile Kibet anaishi, wanaangalia hata kazi yake hata si kubwa sana, si ya mshahara mkubwa sana, lakini watoto wake wanakaa maisha mazuri, wanalelewa vizuri, wanavaa vizuri, wanaenda shule. Bwana asifiwe. Hata kule shuleni wewe si wa kusumbua walimu kwamba watoto lazima wafukuzwe mara 5 ndio upeleke 200. Bwana asifiwe. Unahakikisha ya kwamba watoto wanapata haki yao. Bwana asifiwe.
Hiyo watoto wafukuzwa mara tano.
Wanafukuzwa mara 5 ndio upeleke 200. Tena umelazimishwa.
Principal wetu alikuwa anatuambia kuna wazazi wanasemanga wacha tuone kwanza. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu wa kuongoja kuona kwanza. Wasipofukuza upeleki. Bwana asifiwe.
Amen. Ni kweli.
Kuna wazazi aina hiyo.
Hata ukisema shuleni baba yake ni pastor, sema wachungaji wakae hivi.
Wachungaji sasa imefanya so Mungu amechekelewa, Mungu amedharauliwa.
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amedharauliwa kwa sababu sisi watu ambao tumemjua Mungu twaenda kanisa, tumefanana na watu ambao sisi sasa ndio wa shida sana. Bwana asifiwe.
Kweli.
Kule shuleni wakiita wale ambao hawajalipa school fees, sisi ndio tuko kwa top. Tangu tamu ianze hujalipako kitu. Bwana asifiwe. Unaongoja kuona. Ungekuwa kielelezo. Ungekuwa kielelezo ili kule shuleni wakati wanasema mzazi fulani yeye akifungua shule amelipa. Bwana asifiwe. Na wanasema unajua huyo mtu ni pastor. Basi wakisikia, oh, basi watu wameokoka ni wazuri. Bwana asifiwe. Hii hata wakati unapeleka watoto wako kwa shule ulize, wewe mimi ni pastor. Ah, watoto waingie. Bwana asifiwe. Lakini kwingine ukisema wewe ni pastor wanakushuku. Kwa sababu hawa ndio watu wamekuwa na shida. Hawataki kulipa school fees. Bwana asifiwe. Hawataki kushughulikia watoto wao. Ninaomba leo Mungu atusaidie ili tuwe watu tofauti, ili sura ya Mungu ionekane kwa familia zetu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Mungu asichekelewe kwa sababu ya familia zetu kukaa maisha mabaya.
Kweli. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakisema watu ambao watoto wao wanakaa maisha mazuri, pia sisi tuwe miongoni. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Najua kuna wachungaji kazi yao ni kung'ara tu town, lakini nyumbani iko shida. Bwana asifiwe. Wao ni walokole, wameokoka, lakini kazi yao ni masuti town, lakini ukienda nyumbani mambo si sawa. Naomba Mungu atusaidie ili sisi tuwe tofauti. Maisha yetu yasiwe ya kung'ara tu kule nje, hata na nyumbani. Ushuhuda utoke nyumbani. Bwana asifiwe. Ushuhuda utoke nyumbani. Mama akiona mzee amesema kweli mume wangu ameokoka. Mzee akiona mama mke wake anasema kweli mke wangu ameokoka. Watoto wanaweza toa ushuhuda ya kweli baba ameokoka, maana hajatuacha njaa. Hajatuacha njaa. Bwana asifiwe. Nguo ametununulia, tunakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuna majukumu. Watoto tuwatunze wazazi wetu. Tusikae tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua sote hapa tuna wazazi, apart from a few. Kama una wazazi, Biblia inasema tunza wazazi wako. Bwana asifiwe. Take care of your parents. Katika kiwango chochote kile ulicho nacho. I believe kuna mapato unapata. Make sure your parents are part of it. Bwana asifiwe. Hallelujah. Take care of our parents. Maana Biblia inasema kwamba if anyone does not provide for his or her relatives and especially his household, he has denied the faith. Amekana imani, na yeye hufananishwa na yeye ni mbaya kuliko asiyeamini. Bwana asifiwe. So children, we have a role to play in our families to ensure that wazazi wako walikulea. You must also ensure that you take care of your parents. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Wangapi bado wana wazazi? Yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
So you must take care of them. Pale juu tumeambiwa tuwaheshimu pamoja na udhaifu wote ambao wanaweza kuwa nao. Biblia inasema heshimu wazazi hao, maana kama si wao wewe naye haungepatikana. Bwana asifiwe. Ukifuata historia ya uumbaji, Mungu alimuumba Adamu na Eva. Baada ya hapo wazazi wawili wakapewa majukumu ya kuendeleza uumbaji. Bwana asifiwe. So in other words, kama si wao, wewe na mimi leo hatungekuwepo. So kwa sababu walisababisha wewe na mimi tukakuwepo leo, basi we have to stand and appreciate the effort that these great men and women did for our lives. Bwana asifiwe. Katika kidogo ambacho Mungu amekupa, ufanisi huo mdogo ambao Mungu amekupa wewe, uwashirikishe. Bwana asifiwe. Ili ukitaka Mungu akupanue, kwa sababu Mungu amekupa kama command, ukitaka Mungu akupanue wewe, basi wahusishe wazazi wako katika hizo baraka zako. Ukitaka Mungu afanikishe maisha yako, maana Biblia imesema ya kwamba it is a command with a promise. Bwana asifiwe. It is a command with a promise. Ni amri ambayo ina ahadi. Ahadi ya baraka, ahadi ya uzima, ahadi ya kupanuliwa. So iwapo utashirikisha wazazi wako katika baraka zako, una ahadi. Bwana asifiwe. Wengine tumekosa kufaulu kwa sababu tulivuruga ahadi yetu. Hatujaifanyia kazi ile ahadi ambayo Mungu alitupa sisi. Familia ni zawadi kwa Mungu. Wazazi ni zawadi kwa Mungu. Watoto ni zawadi kwa Mungu. Ukichezea watoto basi umechezea zawadi ya Mungu. Ukichezea wazazi wako basi umechezea zawadi kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu umechezea zawadi, basi yule aliyekupa hiyo zawadi lazima atakasirika. Na akikasirika, basi maisha yako it will be full of drama. Bwana asifiwe.
Amen.
You will not prosper. You will not prosper in your life because you have not taken good care of the gift that God gave you. Bwana asifiwe. Ufanisi wa Mkristo unabebwa na mambo mengi. Bwana asifiwe. Si kuomba tu kwa ndimi, si kusoma tu neno. You must exercise demonstration ya kila jambo ambalo Mungu amesema kupitia neno lake.
Amen.
Uliambiwa upende wazazi wako, lazima uwapende ili maisha yako yawe sawa. Uliambiwa usaidie wazazi wako, you must do it ili maisha yako yawe sawa. Bwana asifiwe. Otherwise utaishi kusema umerogwa, lakini si kurogwa. Ulichezea zawadi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulichezea zawadi ya Mungu. Watoto tusaidie wazazi wetu. Tusiwache wazazi wetu wakiteseka. Tusiwache wazazi wetu wakihangaika. Tusiwache sisi tena tunakuwa what? Imagine Kibet sasa unapigia Mangrita simu, nimelemewa nisaidie 300. Wewe unahisi namna gani?
Nataka mama kufa haraka.
Unataka yule mama kufe haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa kupiga piga simu nyumbani kuitisha msaada, unajua kile unachopanda kwa akili ya huyo mzazi wako. Huyo mzazi wako ataishi na stress akijua mtoto wangu mahali yuko anateseka. Bwana asifiwe. But if anything, wakati inafika jioni mama anaona shilingi 50 kwa simu yake, anapata nguvu. Bwana asifiwe. Anajua mtoto wangu mahali yuko anaendelea vizuri. Si kwamba hana kitu, lakini kumdhihirishia tu kwamba mahali huko unaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine wazazi wetu wanakufa si kwa sababu ya ugonjwa, lakini kwa sababu ya pressure na stress ya kufikiria watoto wake. Kwa sababu kila mzazi anatamani kuona mtoto wake amefaulu. Lakini kama kuna sababu yoyote ambayo inaweza mfanya mzazi ahisi kwamba mtoto wangu mahali aliko anateseka, inampea pressure, inampea stress. So kama wewe ni mtu wa kupiganga simu nyumbani, Wa kusema nisaidie 50, nisaidie 100, nimekwama. Bwana asifiwe. Unataka kuua huyo mzazi haraka. Bwana asifiwe. Unataka kumuua haraka, unamwekea stress kwa maisha yake. So leo jifunze kumpenda huyo mzazi wako, jifunze kumlea, jifunze kumtunza. Hata kama una kile kidogo ambacho Mungu amekupa wewe, mshirikishe na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mshirikishe na yeye. Mzazi, chochote ambacho unamtumia mzazi huwa anafurahi. Hata kama ni 50 huwa anafurahi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa anafurahi. Hata kama ni shilingi 10 unamtumia mzazi wako anafurahi. Bwana asifiwe. So tutafute hizo baraka kwa kuwatunza wazazi wetu, kwa kuwalea wazazi wetu na kuhakikisha ya kwamba wanakaa maisha mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukifanya hivyo Mungu atatubariki, Mungu atatupanua.
Kweli.
Maana tayari Mungu atakuwa anaona sura yake, watu watakuwa wanaona sura ya Mungu kwako.
Amen.
Haleluya.
Kweli.
Ni vizuri kulitunza neno la Mungu.
Amen.
Ni vizuri kupenda neno la Mungu.
Amen.
Tusiishi watu ambao tumejawa tu neno lakini hatulitumii.
Kweli.
Kuna watu kweli kwa kusoma neno la Mungu wanajua, kwa kuomba wanajua, lakini kuweka kwa matendo imekuwa kazi ngumu. Kuangalia maisha wanayoishi ni maisha mabaya, maana wamekosa kulitunza neno la Mungu. Neno la Mungu limejaa ndani yao, lakini hawalifanyii kazi. Bwana asifiwe. Leo naomba Mungu akusaidie ili na wewe ukafanyike baraka kwa wazazi wako. Bwana asifiwe. Tusifanye watu watuchekelee, tusifanye watu wadharau Mungu, tusifanye watu wadharau kazi ya Mungu kwa sababu yako wewe. Bwana asifiwe. Haijalishi how much you can sing here. It doesn't matter how much you can pray here. It doesn't matter how much you can stand here and preach. The Bible says that wewe ni mbaya kushinda asiyeamini kama hauna uwezo. So kumaanisha ya kwamba ndani yako Mungu anaona uwezo. So wakati mwingine wewe unajisemea, unajua sasa sina kitu ya kuwapea. Mungu tayari aliona ndani yako una uwezo. Ndio maana akasema kama hautaweza, kama utakataa kuwasaidia watu wa kwenu, wewe ni mbaya kushinda asiyeamini. Hata hakuna sababu unakuja church. Kuja church ni kujifundisha jinsi ya kulea familia. Kuja kanisa ni kujifundisha jinsi ya kupenda wazazi. Kuja kanisa ni kujifundisha jinsi ya kuhakikisha ya kwamba watoto wako wanalelewa katika njia za Mungu. Kama hautaweza kufanya hayo, basi wewe ni mbaya kuliko asiyeamini. Na wewe unafanya familia inakosa sura ya Mungu. Unafanya watu wanamdharau Mungu kwa sababu wewe umekosa kutunza neno la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimesema kwamba familia ina watu watatu. Ina mama, ina baba, ina watoto. Na ninajua wewe unajua nafasi yako katika familia. Na kwa sababu najua nafasi yako, litekeleze. Bwana asifiwe. Litekeleze. Ephesians 5:25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Mungu alikupa wewe mume zawadi ya mke. Biblia inasema mpende na mutunze. Ni amri ambayo Mungu amekupa wewe na mimi leo Kwamba tupende wake zetu. 22 nasema, enyi wake watiini waume zenu kama kutii Bwana wenu. Bwana asifiwe. Wake nao mmepewa waume zenu kama zawadi, basi mwatakiwa muwatii. Usipomtii mume wako, basi wewe unakaidi neno la Mungu, unafanya hiyo familia ikose sura ya Mungu, unadhalilisha mpango wa Mungu kwa maisha yenu. So hakikisha ya kwamba wewe mke unamtii mume wako kwa udhaifu wake, umtii, maana huyo ndiye Mungu alikupa wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtii, maana huyo ndiyo Mungu alikupa wewe, hakuna mwingine. Bwana asifiwe. Unless kuna mtu ana mpango wa kutoka na kutafuta mwingine, but kama hakuna ambaye pia si mpango wa Mungu kwamba uingie hapa na kutoka na kuingia kwingine, huo si mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Mpango wa Mungu ni kwamba mume na mke wadumu, wakae mahali pale wanalea watoto wao. So ewe mke, mtii mume wako kama unavyomtii Bwana, na pia wewe mume mpende huyo mke na kumtunza. So haya yakifanyika, basi familia itakuwa na sura ya Mungu. Watu watampenda Mungu kwa sababu watakapoona familia iliyoshikamana, mama na mzee wameshikamana, watoto na wazazi wao wameshikamana, wanatembea kwa njia moja, wanapendana. Mzee analea watoto wake, mzee anapenda mke wake na kumlea, mama anamheshimu mume wake, basi watu watatamani kuishi maisha kama yenu. Bwana asifiwe. Na watataka sana kujua hao watu wanaenda wapi. Bwana asifiwe. Matendo yetu yatawavuta watu kwa kanisa. Matendo yetu yatavuta watu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa watu ambao tuko kanisa, lakini kule nyumbani ni watu wa vita. Tukiwa watu tuko kanisa, lakini kule nyumbani ni watu ambao hatuna amani. Kwa nyumba hatuzungumzi, kwa nyumba hatuelewani, hatusameheani. Basi watu, familia itakosa sura ya Mungu. Utafanya watu wamdharau Mungu. Basi ewe mama na mme, mupendane, muheshimiane, mupende watoto, mwalee kwa njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Nanyi watoto pia muheshimu wazazi wenu. Kwa wale ambao mumeenda umri, Biblia inasema tuwalee na kuwatunza wazazi wetu. Nataka nirudie hii. Watoto tulee wazazi wetu, tuwatunze wazazi wetu, tusiwe watu wa kusumbua tena wazazi wetu. Kwa umri ambao umeenda, wewe unasumbua wazazi wako, kuitisha itisha pesa kwa wazazi. Hutaki kuona mzazi wako akiwa na pesa. Ukigundua tu yuko na pesa, utashinda umekuwa rafiki yake kabisa na kuwa karibu na yeye. Pesa ikiisha unaondoka. Bwana asifiwe. Hakikisha wewe ndio unakuwa msaada kwa huyo mzazi. Hata akiwa na 1000 muongezee nyingine ili apate amani. Bwana asifiwe. Tusipofanya hivyo tunaua mapema. Haleluya. Familia ni zawadi kutoka kwa Mungu, na ili iwe na sura ya Mungu, watu hawa wote lazima wafanye majukumu yao jinsi Mungu anavyokusudia. So hakikisha wewe kama mtoto kwa familia unatekeleza jukumu lako. Hakikisha wewe kama mama kwa familia unatekeleza jukumu lako. Wewe kama mzee kwa familia unatekeleza jukumu lako. Maana mapenzi ya Mungu ni kwamba familia ibaki kwa umoja, familia ibaki kuishi kwa umoja. Maana Biblia inasema inapendeza watu wa Mungu wanapokaa pamoja kwa umoja. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni kuona watu wanakaa kwa umoja na kwa upendo.
Utengano si mapenzi ya Mungu. Talaka si mapenzi ya Mungu. Tamani sana kukaa pamoja. Tamani sana kudumu pamoja. Watoto mtamani sana kukaa pamoja na wazazi wenu. Wazazi mtamani sana watoto mkae pamoja nao. Bwana asifiwe. Watoto wakiondoka, wache waondoke kwa sababu umri wa kuondoka umefika. Lakini ukipata watoto katika umri mdogo wameanza kuondoka, huyu anakaa kwa nti, mwingine anakaa kwa mjomba, mwingine anakaa kwa jirani, mwingine anakaa hajulikani mahali aliko, kwa sababu wazazi wamekosa kujukumika. Pengine wazazi wamekuwa wakali, wamekosa kuwalea watoto kwa njia ya Mungu. Pengine wazazi wamekosa kuwa provide kwa watoto wao. Basi watoto wameamua watafute njia watakaweza kujisaidia. Mtoto wa miaka 10 ameondoka. Mtoto wa miaka 15 ameondoka. Bwana asifiwe. Inamaanisha wewe mzazi umekosa kujukumika. Ndio maana kusudi la Mungu imevurugwa. So hakikisha ya kwamba unatimiza yale makusudi ya Mungu. Hakikisha ya kwamba unaishi kwa kufanya kile Mungu alichokusudia, ili sura ya Mungu ikaonekane katika hiyo familia, ili sura ya Mungu ikaonekane katika hiyo familia. Bwana asifiwe. Na watu wampende Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wampende Mungu kwa sababu wewe maisha yako yamekuwa ya kuvutia. Haleluya. Nasema maisha yetu katika familia yavutie watu kwa Mungu. Yavutie watu kwa Mungu. Kama maisha yako hayatamvutia watu kwa Mungu, basi unamkosea Mungu. Bwana asifiwe. Unamkosea Mungu. Make sure that a life that you live in that particular family, it is a life that is desirable. A life that can be emulated. Watu wanaweza copy, wanaweza iga hayo maisha, wanatamani. Sema hata mimi natamani ndoa yangu ikuwe kama ya Mika. Bwana asifiwe. Natamani ndoa yangu ikuwe kama ya ndugu Linus. Ukiona Linus na mke wake wanakaa vizuri, mke wa Linus ni mtiifu, anamtii mume wake, akisema hivi anafanya. Bwana asifiwe. Watu wamtamani. Hata kama kuna mtu anaishi karibu na nyinyi ambaye hamjui Mungu, akiishi maisha, akiona maisha mnayoyaishi, anatamani kwenda kwa Mungu. Anasema kama ni kwenda kwa Mungu kunakaa hivi, hata mimi naenda. Bwana asifiwe. Lakini kama wewe sasa hivi ukitoka church kufika nyumbani ni kelele, wewe kwa plot umejulikana kama makelele, nyinyi mnajulikana masaa fulani lazima kuwe na vita kwenu na mmetoka church. Basi watu wanasema kama huyu ndio Mungu, heri nikae nyumbani. Bwana asifiwe. Kama huyu ndio Mungu, heri nikae nyumbani. Maana mama mdomo mrefu hataki kusikia mzee amesema kitu. Mzee akisema kitu tayari amejibu. Tuzingatie neno la Mungu. Neno la Mungu imetupa sisi sote majukumu yetu ambayo twatakiwa tuyatekeleze. Na si majukumu kubwa, si jambo nzito. Kutii tu. Kutii kitu si kitu kigumu sana. Mama, umeambiwa tu tii huyo mzee. Kumtii na kumtunza, kumchunga, kuhakikisha ya kwamba mzee yangu yuko sawa. Akitoka nyumbani anatoka akiwa na amani. Bwana asifiwe. Akienda kazi anaenda akiwa na amani, maana nyumbani amelelewa vizuri, ametunzwa vizuri, mama amemwangalia vizuri. Baadhi yetu wazee wetu wamekataa kuja church kwa sababu ya midomo yetu. Wazee wetu wamekataa kuja church kwa sababu ya jinsi tunavyowatreat kule nyumbani. Waume zetu wamekataa kuja kanisani kwa sababu ya vile tunawafanya. Hata wengine wake zetu wamekataa kuja kanisani kwa sababu ya tabia zetu. Maana wanasema kama huyu ndio Mungu ambaye unaenda kumtafuta, sioni sababu ya kwenda huko. Bwana asifiwe.
Nimesema maisha yako itawafanya watu wamchukie Mungu ama wampende Mungu. Itafanya majirani wampende Mungu ama wamchukie Mungu. Familia yenu itafanya watu wampende Mungu ama wamchukie Mungu. Maana yale yanayofanyika katika hiyo familia inaleta sura, lazima ilete sura ya Mungu. Ili watu wampende Mungu, lazima haya yamfanye yalete picha na sura ya Mungu. Watu watakapoona sura ya Mungu katika hiyo familia, watamtafuta Mungu wako. Lakini kama wewe ni mtu ambaye maisha yako ni drama, basi kuna uwezekano hata leo ukienda kuwaongelesha twende church hawatakuja, maana hawaoni Mungu ndani yako, hawaoni kabisa. So hakikisha ya kwamba maisha yako yanampendeza Mungu. Neno la Mungu linakaa ndani yako na pia linatumika kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Nimesema kuna watu wamesoma neno limejaa ndani yao, wakiingia kuomba anajua kuomba, lakini neno hilo alifanyi kazi kwa maisha yake. Mzee, Biblia imesema provide for your family. In the morning, wake up early in the morning. Enda tafutia familia yako. Asubuhi ifikapo ondoka, enda tafuta. Maana hata Mungu mwenyewe amesema nitabariki. Bwana asifiwe. Ondoka, enda tafuta. Ukirudi rudi na kitu. Watoto waone baba ameweka kitu mkononi, mama aone mzee amekuja na kitu mkononi, utapata heshima. Bwana asifiwe. Baba utapata heshima. Lakini kama wewe ni mtu wa kwenda kukaa kupiga mdomo, kwenda kukaa kufanya vitu ambavyo havileti manufaa kwa Mungu, utakosa heshima. Utalazimisha mama kuheshimu lakini hautaheshimika. Utalazimisha watoto wa kuheshimu lakini hawatakuheshimu, kwa sababu wewe mwenyewe umekosa kutekeleza jukumu. Bwana asifiwe. In summary, it is a cycle ambayo inahusisha three players: wazazi ambaye ni mama na baba na watoto. Na baba unaanza kwa kuonyesha kwa mama kupenda mama. Watoto watakapoona upendo wa baba kwa mama na aone heshima itokayo kwa mama kuja kwa baba, watoto watawaheshimu automatic. Bwana asifiwe. Heshima ya watoto itawakujia bila cha lazima, maana wameona baba unaonyesha ishara, wanaona mama unaonyesha ishara. Bwana asifiwe. Wakiona baba anamtunza mama, wakiona mama anatunza mzee vizuri, hata hao wakiwa wakubwa wataishi katika hiyo msingi. Lakini ukiona leo jamani wa kupigapiga mke wake, tafakari alikotoka. Bwana asifiwe. Tafakari malezi aliyopewa. Lazima wazazi walikuwa wakupigana pigana saa yote. Ninaomba Mungu atusaidie, hata kama tulilelewa katika hayo madhabahu ya wazazi kupigana na fujo saa yote, Biblia inasema ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Basi anza msingi mpya, anza kutengeneza msingi wa watoto wako, anza kutengeneza msingi wa familia yako, ili sura ya Mungu ikaonekane. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe unajua familia yenu ilikuwa vipi, ulilelewa katika familia gani. Usikae katika hayo madhabahu. Usikubali kusema unajua hata baba yangu alikuwa anapigana mama yangu sana, sasa mimi mpaka nitafanya hivyo. Bwana asifiwe. Ukiokoka unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Praise and worship, karibu. Kwa dakika moja tu naomba wewe Unajua nafasi yako. You are a father, you are a child, you are a mother. Tell God, nisaidie, nijue jukumu langu, nitekeleze jukumu langu, nitimize majukumu ambayo Mungu umenipa, ili familia yangu iwe na sura ya Mungu. Watu wasichekelee, watu wasidharau Mungu kwa sababu yangu. Bwana asifiwe. Kwa dakika moja tu mwambie Mungu. Mungu anasikia haja ya moyo wako. Mwambie tu Mungu, ninatamani niwe mzee mwenye heshima. Natamani niwe mzee ambaye napenda familia yangu. Natamani niwe mtoto ambaye na provide for my parents. I just tell God, go before God, mwambie tu Mungu, natamani unisaidie, natamani unisaidie. Natamani, paza sauti yako mwambie Mungu, nataka unisaidie. Could be there was a time ulionekana ya kwamba hauna uwezo. Baba, naomba unipe uwezo ili nisije nikawe mzigo katika familia yangu, nikasaidie familia yangu. Wazazi wangu wasilie nikiwa hapo, wazazi wangu wasiteseke Mungu wakati niko mzima. Baba, nisaidie nikawe responsible kwa maisha yangu, nikajukumike kwa sababu ya watoto wangu, nikajukumike kwa sababu ya mke wangu, nikajukumike kwa sababu ya wazazi wangu, ili Baba familia yangu ikawe na sura yako, ili watu wakupende wewe kupitia familia yangu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima na utukufu Mungu, maana ni zako, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana ni mwaminifu. Pokea heshima na utukufu Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo Mungu umelileta. Baba, tazama kila neno ambalo unaleta kwa watu wako. Mungu, wewe unaleta na kusudi. Baba, najua ya kwamba kuna mtu ambaye ulimuona ameenda kinyume na neno lako, ameenda kando na njia zako. Ndiposa leo mkaamua Mungu, neno hili likaje ili mfalme likarekebishe maisha ya mtu. Maana inakupendeza kuona ya kwamba kanisa lako linatembea katika njia zako. Baba, tazama, ninaomba asubuhi ya leo, yeyote ambaye amelisikia neno hili, Baba, neno hili likakae ndani yake, akalifanyie kazi, ili Baba watu wakavutiwe kwako Mungu kupitia familia zetu. Familia zetu zikaangazie picha yako, familia zetu zikaangazie sura yako, kwa utukufu wa jina lako. Pokea heshima Mungu, pokea utukufu. Asante kwa neno lako la asubuhi ya leo. Endelea kulitunza ndani yetu, ikaimarishe maisha yetu, ikaponye ndoa zetu, ikaponye familia zetu, watoto wetu wakaishi katika misingi yako, kwa utukufu wa jina lako. Pokea heshima na utukufu zote, maana ni zako, kwa jina la